Naam, katikati ya shangwe na nderemo Ikuluni, ahadi za Rais William Ruto kwa walimu zinaonekana kuwa ushindi mkubwa, lakini kinaya ni kwamba kuna wingu la mashaka na mpangilio iliyovuka hadi baada ya mwaka 2027 na mageuzi yenye mitikisiko. Kadri wasiwasi unavyoongezeka, masuala yanabaki. Je, ahadi hizi ni za kweli kuwainua walimu au ni ahadi tupu?
Walimu harambee!
Ahadi za Rais William Ruto kwa walimu siku ya Jumamosi zilipokelewa kwa vigelegele na shangwe. Lakini utekelezaji kamili sasa unakabiliwa na vikwazo vingi. Kilichoonekana ushindi wa muda mrefu huenda kikakwama katika changamoto za utendaji na urasimu. Mashaka yanaibuka kuhusu baadhi ya ahadi za Ruto, kwani muda wake unavuka mwaka wa 2027, hali inayochochea hofu kwamba huenda zikazidi kipindi chake cha kwanza, kwani hakuna uhakika kuhusu muhula wake wa pili. Kwa mfano, kuongezwa kwa mgao wa fedha kwa nusu katika mwaka wa kifedha wa 2026 na 2027 linaweza kufanikishwa, lakini utekelezaji wa kikamilifu mwaka unaofuata unabaki kwenye mizani. Hatima yake ni kama kucheza kamari.
The next financial year, we will reduce that gap by half and close the gap in the following financial year.
Vivyo hivyo, ahadi ya mkataba wa makubaliano yani CBA hadi miaka miwili ni tata. Mkataba wa sasa unaendelea kuanzia mwaka wa 2025 hadi mwaka wa 2029. Iwapo kungekuwa na mazungumzo mapya mapema, kungetegemea iwapo serikali ijayo itakubali au kukataa.
We have the CBA that we have signed, but my instructions to the team here is that the next time we are engaging, first, I accept that we need to reduce it. First, I agree that we need to reduce. Now I want to leave it to the teams to go and sit down. Do we reduce it from 4 to 3 or to 2?
Wakati huo huo, ahadi ya Rais Ruto ya kurekebisha bima ya afya ya walimu tayari imeingia dosari. Bima ya sasa inamalizika kutoa huduma kwa walimu mwezi wa Novemba, serikali ikiwa na wiki chache tu kuchukua hatua, lakini mchakato wa kisheria bado haujaanzwa. Badala yake kuna mipango ya kuwahamisha walimu kwenye mamlaka ya afya ya kijamii yani SHA, jambo linalozua shaka.
We cannot continue with this medical cover the way it is.
Swali ni je, ahadi hizi zinalenga kuinua walimu au ni maneno tu yaliyosukwa vema? Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu ahadi za rais kwa walimu, ndipo nachukua pumziko fupi, nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.
Naona unafanya shopping.